Usonji ni kitu ambacho wengi wamekuwa hawakielewi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunao watu ambao wanajua, wanaelezea na kutufundisha kuhusiana na usonji. Mbele yangu ninaye dada anaitwa Dada Sarah Liza ambaye yeye ni mwanzilishi au kwa kizungu tunasema ni director wa Victoria Center of Excellence. Yuko hapa na ataenda kuelezea kuhusiana na kituo hiki, lakini vile vile ataelezea kuhusiana na huu mkutano unakuwa vipi. Then tutamsikiliza organizing chairperson ambaye anatoka ICAN, kutoka International Conference for Autism and Neurodevelopment Disorders, naye atazungumza, tuko naye hapa. Alafu vile vile tutakuwa na Dr. Isaac Maro ambaye anatokea Afya Check na yeye ni speaker katika huu mkutano. Pasipo kupoteza muda, ninamkaribisha Dada Sarah Liza Sumai. Karibu sana.
Asante sana Lilian. Well, Tanzania mwaka huu tumekuwa na bahati sana ya kuweza kuhost mkutano wa kwanza mkubwa ambao utafanyika kwa mara ya kwanza Afrika, ambao unahusiana na mambo ya usonji au autism, na mkutano huo unaitwa International Conference for Autism and Neurodevelopment Disorders. Mkutano huu utakuwa ni mkubwa sana na ni wa kwanza kufanyika Afrika. Tunategemea utakuwa na watu wa zaidi 1200 kutoka nchi mbalimbali, kutoka mabara karibia yote, pamoja na speakers karibia 100 na wenyewe wanatoka nchi mbalimbali. Na hawa speakers kwa kweli ni watu ambao wamebobea katika hili eneo. Tuna madaktari bingwa pamoja na watu ambao wanatoa huduma mbalimbali mpaka kwenye kitengo cha elimu. Na mkutano huu umeandaliwa na Victoria Center of Excellence. Ni kituo kinachoangalia watoto wenye changamoto au hali ya usonji ambacho kiko Mikocheni, Dar es Salaam, na kinatoa huduma mbalimbali kuanzia za kufundisha watoto kuongea, kuandika, kusoma, kubehave na mambo yote, pamoja na wale watoto wenye vipaji maalum kwenye hili eneo la usonji, na wenyewe tunawafundisha ili vipaji vyao viweze kuwa vizuri zaidi. Na pia mkutano huu tumeandaa Victoria Center of Excellence pamoja na Autism Connect, ambao hili ni shirika la kimataifa ambalo liko based India, ambao mwakilishi wake tunaye hapa anaitwa Bi Dolly, ambaye naye atajitambulisha na ataelezea kuhusiana na hilo shirika lao, kitu gani ambacho kinafanya. Na tunashukuru Mungu, huu ni mkutano wa pili kufanyika duniani. Mkutano wa kwanza tuliufanya Dubai mwezi wa 4 mwaka huu, na huu mkutano wa pili Tanzania tumepata bahati, na mgeni rasmi wa mkutano huu ni Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye atakuwa nasi siku ya tarehe 3. Mkutano utaanza tarehe 2 na tarehe 3 Jumamosi na Jumapili ijayo. Karibuni sana.
Neurodevelopmental disorders. In itself, Autism Connect has organized this conference with Victorious, and it is a very unique conference because it is a conference for parents and professionals. So ideally what happens is conferences are done by doctors, there are speakers, and the listeners as well are doctors. So this is a very unique conference because parents and professionals can participate, and these parents can talk to these professionals one-on-one. So in itself, it's a very unique conference. We have chosen Africa as the hub and to do this conference because we want to address the unique issues that Africa faces in terms of dealing with autism. So that's the reason we have chosen Africa, and we want Tanzania, Dar es Salaam to be the hub so that all the parents and professionals of the entire of Africa can look forward, and this place can be the hub. So we have around 85 speakers from different parts of the world who are coming in for the conference and giving in their talks. And the talks are, the different types of topics have been covered. We all know that for autism, these children need a lot of therapies. These
Niko hapa kwa niaba ya pengine labda watu wote ambao wamealikwa ambao watazungumza kwenye kongamano hili kubwa kabisa kuliko yote pengine kuwahi kutokea nadhani Afrika. Na kikubwa tu ni kwamba ningependa tujue kwamba hii ni bahati kubwa sana kama nchi, kwa sababu tunapozungumzia usonji tunazungumzia hali ambayo watu wengi hawaifahamu. Ni hali ambayo watu wengi wana maswali na ni hali ambayo tunakubaliana kwamba inazidi kuongezeka. Sasa hivi ukizunguka mitaani tunakutana na watoto wengi sana ambao Ukiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba pengine wana viashiria vinavyoonyesha kwamba wana hali ya usonji, na wazazi wamekuwa wakihangaika sana kujaribu kutafuta hata kufahamu hasa kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo inakutanisha wazazi pamoja na wataalamu wa afya waliobobea ambao watazungumzia kwa kirefu sana kuhusiana na usonji. Ni eneo ambalo mimi ninaamini kabisa kwamba litatufungua macho watu wengi sana, na pengine linaweza likawa tukasema kwamba ikawa ndio mapinduzi inapokuja kwenye ufahamu kuhusiana na hali ya usonji, ambayo hii ni hali inayoonekana kwa watoto pamoja na watu wazima, ambayo huwa ina viashiria mbalimbali, lakini vikubwa vitatu ni inakuwa ni tunasema viashiria vya kushindwa kuwasiliana vizuri, yani communication, kushindwa kujamiana nikimaanisha kusocialize, lakini pia na kuwa na tabia ya kujirudia rudia, yani tunaita repetitive behaviors, pamoja na viashiria vingine. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo kama alivyokwisha sema Sara, kwa Afrika takwimu bado hazipo clear, lakini kwa takwimu za tunasema kwa projections, yani kwa kuangalia na kufanya makisio, tunaamini kwamba katika kila watoto 86 mmoja ana usonji. Sasa hizi ni takwimu ambazo si rasmi kwa sababu hii ni hali ambayo bado inafanyiwa utafiti, kwa hiyo hata takwimu zake bado hazipo clear. Lakini pia kuna kitu kizuri ambacho kinaendelea ambacho kinapelekea sasa hizi takwimu ziwe hivi, ni kwamba katika changamoto, katika hali ambazo tunaita sisi ni changamoto za ukuaji, developmental disorders, zipo nyingi, lakini ambazo zimepata masikio na macho mengi ni usonji. Kwa hiyo unakuta maeneo mengi pengine hata watoto wanasemwa kwamba wana usonji, lakini unaweza kukuta ni hali nyingine. Kwa hiyo hii inaweza ikanapelekea kwamba namba ni ikaonekana hivi, lakini kwa ujumla tu ni kwamba kuna watoto wengi sana wenye usonji, na kuna inawezekana ni kutokana na idadi ya watoto ni nyingi au hali ndio imekuwa kwa watoto wengi, lakini idadi ni kubwa. Na tukizungumza kwa Tanzania sasa, tukiipunguza, tunafahamu kwamba Tanzania sasa hivi tunapitia baraka ya kuwa na uzazi, na ili tukubaliane kwamba tupo kwenye tunaita baby booming phase. Sasa hivi ukizunguka mtaani kukutana na watoto sio jambo la kushangaza, na ni kwamba watoto ni wengi. Sasa kama tunasema takwimu zinasema katika 86 mmoja na usonji, tukiamua kuzunguka hata hapa mtaani sasa hivi tukatafuta watoto 86, ni nyumba chache sana tutakuwa tushakamilisha idadi ya watoto 86. Kwa hiyo utagundua kwamba hali ya usonji inaonekana sana katika nchi yetu, na ni muda mwafaka sasa wa kuanza kuelimishana vizuri, kwa sababu wazazi hawaelewi, jamii haielewi, watoto hawaelewi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuna exist tu, tunakaa hapo pamoja, lakini hatuwezi kuwasaidia watoto, na pia kama wazazi tunakuwa tunapata msongo, tunakuwa tunapata sana frustrations kwa sababu hatujui tufanyeje.
Na labda kuongezea dokta alichosema, na hili ndo lengo kubwa la kufanya hili kongamano hapa, kwa sababu kwa Afrika au Tanzania bado awareness iko chini. Unaweza ukakuta familia ina mtoto ambaye ana usonji, lakini hiyo familia haijui kwamba ni usonji. Mtoto anaweza kaa mpaka miaka 3 4 hajaweza kuongea. Kwa fikra unasema huyu mtoto mchanganye tu ataongea, lakini kumbe huyo mtoto tayari ana usonji. Kwa hiyo lengo kubwa hili kongamano ni ku raise awareness ili jamii iweze ikajua usonji ni nini na dalili zake ziko vipi. Na pia kuna zile fikra potofu. Mtoto anaweza kawa na usonji tayari, kwa ile imani unaona huyu mtoto amelogwa. Lakini na hiyo inachangia sana hawa watoto hata hawapelekwi hospitali wakapata the right intervention kwa sababu ya hiyo imani kwamba huyu mwanangu haongei, kwa hiyo huyu atakuwa amelogwa, kwa hiyo wanaanza kutafuta njia mbadala. Kwa hiyo hili kongamano linalenga zaidi ku raise awareness ili hizo imani potofu ziondoke na hawa watoto wasifungiwe ndani, watolewe nje, wapelekwe hospitali ili kama wana hii hali waweze kupata interventions ambazo ni stahiki zaidi.
Na kwa kuongezea pia, uliuliza kama ni nini, ni ulemavu ni nini. Naomba nijibu kwamba, na hili ni jibu ambalo sasa hivi tunajiamini kabisa kulijibu, ni hali. Kumekuwa kuna muda mrefu sana wa midahalo ya kusema ni ugonjwa, ni ulemavu, ni nini, lakini tumekubaliana kimsingi kabisa kwamba hii ni hali, yani kwa Kiingereza ni condition. Kwa nini? Kwa sababu ukisema ugonjwa maanake tayari unajua chanzo chake, kwa hiyo hatuwezi kusema ni ugonjwa. Na ukisema ni ulemavu, hapana, si ulemavu.
Kwa sababu ulemavu mara nyingi tunauona, si ndio? Hapo nyuma kidogo tulikuwa tunasema ni ulemavu usioonekana, na mpaka sasa hivi lugha maeneo mengi inasema ni ulemavu usioonekana, lakini wenye usonji wenyewe wamesema bwana, hii ni hali, yani ni condition. Kwa hiyo jibu ni kwamba ni hali na si ugonjwa na wala si ulemavu.
Samahani. Kuna tabia ambayo inaweza labda ikafanywa na wazazi ikapelekea kuzaliwa kwa mtoto wa aina hii au inatokea kuna.
Asante sana. Swali hili linaenda pamoja na swali la kwamba je, unaweza kurithika ama vipi? Ukweli ni kwamba hakuna sababu ya moja kwa moja iliyokwisha gundulika ambayo inasababisha mtoto awe na usonji. Na hii ni muhimu sana kuisema kwa sababu kuna tunasema school of thoughts nyingi, kuna dhana nyingi zinazozungumzwa na inategemea na unasoma kitu gani. Hapo nyuma kidogo wakati rais wa Marekani Donald Trump alipokuwa, kabla hajawa rais, alikuwa ni mtetezi mkubwa sana wa kuzungumzia sana kuhusu usonji, na yeye alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaongea sana kwamba usonji unasababishwa na chanjo za utotoni, kwamba ni chanjo nyingi sana zinapelekea watoto wapate usonji. Lakini ikafanywa utafiti kaonekana hapana, hii si sababu, kwa sababu kama ingekuwa ni sababu basi ina maana kwamba ingekuwa watoto wote, kwa sababu si wanachanjwa, ina maana usonji ungekuwa kwa kila mtoto. Lakini ikaja hapo mbele kidogo ikasema kwamba usonji unatokana pengine labda na upungufu wa vitamin D kwa mama wakati wa ujauzito, nayo pia ikaonekana hapana. Ikaja wengine wanasema kwamba inatokana na hali ya umasikini, lakini ukweli ni kwamba ukienda Japan, ukienda Marekani, ukienda wapi, popote pale kuna watoto wenye usonji. Kwa hiyo hakuna sababu za kiuchumi zinazoashiria hivyo. Kuna wengine wakasema pengine inahusiana labda na kuwa mtu mweusi au nini, ikaonekana hapana. Ukienda nchi za watu weupe nani, kwa kifupi ni kwamba hakuna sababu iliyothibitika pasi na shaka yoyote kwamba hii ndio sababu inayopelekea mtoto akapata usonji.